Sasa kile ninajua siku ya leo ni siku ya maana sana kwa Kenya yetu, ambaye ndio wakati wa uchaguzi, na kila mtu angependa kwenda, kama ni ushago, kama pale napigagia kura. Saa hii naona kila watu wako kwa laini, tumekuwa kwa malaini na tumeona watu ni wengi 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 sana. Watu wote sasa naona wamefunga makazi kwa sababu ya kwenda kuchaguana. Hiyo ndio uamuzi mkubwa ambao watu wameamua.
Kitu ambacho inaweza kuwa kimechangia in general ni hii election, yani watu wengi wamechukua time yao kwenda kupiga kura, so that's why unajua wengi wanafaa wafanye kazi siku kama hii, lakini saa because hawezi fanya kazi na at the same time waende wafanye election, which means inakuwa waende wapige kura kwanza, alafu mambo yao wanaweza resume after that. So that's why ndio unaona watu wengi hawayuko, wengine wamesafiri area za mbali kupiga kura.
Ndivyo hali ilivyo katika jiji kuu la Nairobi, sehemu ambapo watu huwa wengi wakivuka barabara hii pamoja barabara iliyo kando yangu. Magari huwa kikawaida huwa na msongamano wa magari, ila siku ya leo mambo ni tofauti kutokana na shughuli nzima ya uchaguzi. Kwa hivyo kulingana na wakazi wanaoji kuwa hii yaweza kuwa imesababishwa na Wakenya kujitokeza ama kwenda kufanya shughuli za kupiga kura katika sehemu mbalimbali ama vituo mbalimbali vya kupigia kura katika kaunti ya Nairobi, ambapo pia wengine wamesafiri na kwenda katika kaunti tofauti kufanya kura, hivyo basi kusababisha hali kusalia upweke jijini Nairobi. Nikiripotia runinga ya LookUp TV, naitwa Kareria Shadrack.